Karibu mtazamaji wa MCL Doctor. Kama ilivyo ada, katika siku na wakati kama huu unapata fursa ya kuweza kufahamu mengi kuhusu afya zetu. Ni Jumatatu nyingine pendwa kabisa ambapo leo mimi Dr. Chris Peterson nitashare na wewe vitu vichache muhimu sana kwa ajili ya afya zetu. Kuna kitu kimoja muhimu sana nataka nishare na wewe leo mtazamaji. Nataka nishare na wewe jinsi ambavyo uso unaongea kuhusu afya yangu mimi na wewe. Ndiyo, uso jinsi unavyoongea kuhusu afya zetu. Huenda ukashangaa ni kwa nini uso unavyoongea kuhusu afya zetu. Inakuwaje uso unaongea kuhusu afya zetu? Namaanisha hivi, ni baadhi ya zile dalili ambazo mara nyingi zimekuwa zikijitokeza usoni. Kupitia dalili hizo basi ambazo sio za kawaida, zimekuwa tofauti na mienendo ya nyuso zetu, zile zinaashiria kitu katika mwenendo mzima wa afya ya mwili mzima. Wakati mwingine mwenendo wa afya za mwili mzima huwa unajionyesha kupitia dalili ambazo wewe unaziona usoni. Bila shaka unakuwa na utamaduni wa kujiangalia kwenye kioo mara kwa mara. Vipi unavyoona chunusi? Vipi unavyoona baadhi ya ngozi kama imebabuka babuka? Ile inamaanisha kitu kuhusu afya yako mtazamaji. Hasa leo unashare na wewe vitu vichache ambavyo mara nyingi vimekuwa vikijitokeza usoni na kupitia hivyo basi vinaashiria kitu katika afya ya mwili mzima. Na hivyo ndivyo uso unavyoongea kuhusu afya yako. Dalili ya kwanza kabisa ambayo uso huwa inaongea kuhusu afya yako ni namna ambavyo wakati mwingine ukijiangalia kwenye kioo unaona rangi ya macho imebadilika. Sana sana imekuwa either nyekundu au imekuwa ya njano. Yaani rangi ya macho imekuwa tofauti na vile ambavyo macho yanakuwa na afya ya kawaida. Sasa nataka nishare na wewe namna ambavyo rangi ya macho inabadilika na inakuwa ya njano. Ukiona kwamba rangi ya macho inabadilika na inakuwa ya njano, ni dhahiri kwamba wewe unashambuliwa na ugonjwa wa manjano. Kitaalamu tunaitwa jaundice. Ndiyo. Lakini sasa kuna vitu viwili ambavyo mtazamaji huenda napaswa nikwambie. Kitaalamu ugonjwa wa manjano umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna jaundice yenyewe na kuna yellow fever. Mimi nitaongelea kuhusu jaundice. Yellow fever ni ile ambayo mara nyingi huwa inasababishwa na aina fulani ya mbu. Uking'atwa na aina fulani ya mbu, yule mbu dume Culex, yeye moja kwa moja anakusababishia ugonjwa huu. Mimi leo nataka niongee kuhusu jaundice. Ile ni yellow fever. Yellow fever yenyewe ndio inayosababishwa na mbu. Mimi naongelea kuhusu jaundice. Hii tofauti kabisa na yellow fever. Ugonjwa huu wa manjano ambao unaongelea hapa, huu mara nyingi ukitokea, moja dalili zake ni vile ambavyo rangi ya jicho inabadilika na kuwa ya njano. Sasa inaashiria nini? Ukiona kwamba jicho linakuwa na njano, basi wewe unashambuliwa na ugonjwa huu. Na ugonjwa huu basi mara nyingi huwa unaashiria kitu kimoja. Kwa kawaida mwili huwa una kawaida ya kutunza uchafu. Yaani zile takamwili zinazidi mwilini. Sasa takamwili zikizidi mwilini kwa sababu ambazo huenda usizitambue, basi unapata ugonjwa huu wa manjano. Kwa hiyo ni ishara moja kwamba rangi ile ya njano ya jicho ni vile ambavyo takamwili imezidi mwilini. Pia hii ni kawaida kwa watoto wadogo, ambao aidha wako katika umri wa miezi 0 mpaka miezi 5, yani wenye umri wa kuanzia miezi 5 kushuka chini. Ni kawaida sana kupata rangi ya njano kwenye macho yao kwa sababu maini yanakuwa bado hayajakomaa. Lakini kwa mtu mzima hii pia inaweza ikaashiria tatizo lingine kubwa, ni vile ambavyo maini yanashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo ugonjwa huu wa jaundice, jinsi ambavyo macho yanaonekana kuwa ya njano sambamba na kuwa na uchafu mwingi wa mwili, lakini pia huenda unashambuliwa na baadhi ya magonjwa ya ini ikiwemo yale ya virusi vya ini ambayo mara nyingi tunaita hepatitis. Hivyo basi kupitia dalili hizi za kuona rangi ya njano katika macho yako, hupaswi kuzifumbia macho. Huenda unashambuliwa na moja ya matatizo haya, Aidha uchafu umezidi zaidi mwilini au ni vile ambavyo unashambuliwa na magonjwa makubwa ya ini. Basi kupitia dalili hizi unavyojiona kwenye kioo, chukua hatua, nenda kaone wahudumu wa afya kwa ajili ya vipimo na matibabu. Lakini namna nyingine ambavyo uso unaongea kuhusu afya yako ni vile ambavyo unakuwa na chunusi sugu. Chunusi sugu. Siku hizi watu wengi wamekuwa na utamaduni wa kutumia aina mbalimbali ya vipodozi. Huenda ikawa ni baadhi tu ya matokeo ya vipodozi, ile reaction ya vipodozi inakutengenezea chunusi sugu. Lakini wakati mwingine huenda ni allergy, aidha ya vyakula au hata hiyo ya vipodozi, huenda ukapata chunusi sugu. Lakini kuna kitu kingine ambacho kinakuwa nyuma tatizo hilo zaidi ya vipodozi, zaidi ya allergy ya vipodozi wala chakula. Vipi kuhusu chunusi sugu ambazo mara nyingi zimekuwa zikidumu au zikijirudia rudia? Hiyo ni ishara tosha kwamba huenda unashambuliwa na saratani ya ngozi. Hivyo basi kupitia dalili hii, namna ambavyo uso unaongea na afya yako kuhusu muonekano chunusi sugu, aidha zinazodumu au zinazojirudia rudia, ni dhahiri kwamba wewe unashambuliwa na ugonjwa wa saratani ya ngozi. Japo sio kwa asilimia chache sana, lakini hupaswi kufumbia macho dalili hizi. Labda nikwambia dalili nyingine ambayo pia Kupitia hizo uso unaongea kitu kuhusu afya yako. Kitu kingine ni vile ambavyo unapata vidonda kwenye midomo. Tumeona watu wengi sana wamekuwa wakipata vidonda kwenye midomo. Ni kawaida aidha kwa mtu ambaye tayari ametoka kuumwa baadhi ya magonjwa madogo madogo ikiwemo maumivu ya kichwa. Maumivu ya kichwa ambayo yamekuwa makali. Mara nyingi sana maumivu ya kichwa ambayo yamekuwa makali huwa yanamwacha mtu na vidonda vidogo vidogo. Lakini sio maumivu ya kichwa tu, hata malaria. Tumeona kwamba wengi wanapoumwa malaria wakipona yanaacha vidonda vidogo vidogo. Lakini je, kama we mtu ambaye haujaumwa kichwa na we mtu ambaye hujaumwa malaria, mara tu inakutokea kwamba unapata vidonda vile vidogo vidogo? Hapana. Hapo lazima uso unaongea na afya yako kwamba kuna kitu fulani hakiko sawa kwenye afya yako. Sasa huenda ikawa ni nini? Labda ukujua. Mara nyingi sana hii inaweza ikawa ni moja ya aina ya maambukizi aidha virusi au ya infection zingine mbalimbali. Kwa mfano, ndugu mtazamaji, kwa siku hizi za karibuni watu wengi wamekuwa na tabia ya kufanya matendo ya ndoa kwa kutumia midomo yao, yani wananyonyana vile via vya uzazi. Sasa kupitia tabia ile basi kuna aina fulani ya virusi ambavyo huwa vinasambaa kupitia tendo lile, na mara nyingi sana vinavyoanza kuleta madhara vinaashiria tukio kama hilo. Kwa hiyo nitoe wito mtazamaji, tabia hii sio nzuri sana, kwa sababu moja ya madhara yake inasababisha ni pamoja na hivyo virusi herpes viruses, ndivyo ambavyo tunaita kitaalamu. Moja ya madhara ya herpes viruses ni hivyo ambavyo sasa vinakuja kuexpose hivyo vidonda kabla havijatengeneza madhara mengine makubwa ya kiafya. Tatizo lingine mtazamaji, ambalo pia uso huwa unaongea kuhusu afya yako ni vile ambavyo mara nyingine licha kwamba mdomo unakuwa na vidonda, lakini mdomo pia unakuwa unapasuka pasuka. Huenda usio na vidonda mtazamaji, lakini wenyewe unatengeneza mipasuko. Hii ni kawaida kwa watu ambao wanaishi mazingira ya baridi, ni kawaida sana. Lakini je, yule mtu ambaye yeye anaishi mazingira ya joto, lakini tayari mdomo wake unakuwa na tabia ya kupasuka pasuka, wakati mwingine mpaka analazimika kutumia vilainishi kujipaka mara kwa mara ili ngozi ya mdomo ilainike. Hii ni moja ya dalili tosha kuona kwamba wewe afya yako au mwili wako kwa ujumla umepungukiwa maji. Hivyo unavyoona dalili hizi, unavyojiangalia kwenye kioo mara kwa mara na kugundua dalili hizi, hebu rudi nyuma, kumbuka tabia yako na utamaduni wako na mwenendo wako wa kunywa maji upoje. Mtu mwenye afya ya kisayansi anashauriwa angalau anywe sio chini ya lita 3 mpaka 5 kwa siku. Je, wewe unakunywa lita ngapi? Basi ikitokea unapata dalili hizi, hebu rudi nyuma. Rudi nyuma, kumbuka utamaduni wako wa kunywa maji. Lakini mbali na ishara kuonyesha kwamba umepungukiwa maji, hii ni ishara nyingine tosha kwamba mfumo wako wa kinga wenyewe umeshuka. Mathalani kwa wale ambao waathirika wa virusi vya ukimwi, wale ambao sasa tayari virusi vya ukimwi vimesha advance mpaka vimetengeneza ukimwi, na ukimwi sasa umeshakuwa kwenye hatua za mbele, moja kwa moja mifumo yao ya kinga ya mwili huwa inashuka. Sasa ikishuka mifumo ya kinga ya mwili, mara nyingi sana moja ya dalili ambazo zinaonyesha kwamba sasa mfumo wa kinga ya mwili umeshuka ni vile ambavyo mdomo unakuwa umekauka. Kwa hivyo kupasuka kwa mdomo huenda aidha umepungukiwa maji, lakini pili huenda aidha mfumo wako wa kinga za mwili umeshuka. Mtazamaji, hizo ndo dalili chache ambazo mara nyingi zimekuwa zikijitokeza pale ambapo unakuwa na tabia ya kujiangalia kwenye kioo, unaona vitu fulani haviko sawa, lakini hujui ni nini kinaendelea nyuma ya tatizo hilo. Usichukulie hatua. Unaweza kuona kwamba ni vitu vidogo vidogo, lakini vinaashiria tatizo kubwa katika afya yako. Bila shaka umenufaika mtazamaji. Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kushare na marafiki zako ili waweze kunufaika kupitia dondoo hizi. Lakini pia niendelee kukukumbusha kama ambavyo niliongea na wewe wiki iliyopita, mwezi wa 10 ni mwezi ambao Shirika la Afya Ulimwenguni limetenga kwa ajili ya kueneza ule ujuzi, kwa ajili ya kueneza ule uelewa kuhusu saratani ya matiti. Tujenge tabia ya kupima, tujenge tabia pia ya kufahamu ni mazingira gani hatarishi yanayoweza kutuweka katika saratani hii ya matiti. Na kukumbusha, saratani ya matiti sio kwa wanawake tu, hata wanaume pia wanapata saratani ya matiti. Asante na kwaheri mtazamaji.